Na pasi na shaka yoyote, kwa sababu ya madaraja pengine ya timu hizi mbili, tunakwenda kushuhudia kabumbu iliyokuwa mujarabu, iliyokuwa murua kwa timu zote mbili, wakati ambako mashabiki kadhaa pia wakiwa wamejitokeza hapa uwanjani kwa ajili ya kuwa sehemu ya dakika 90 ambazo zitakwenda kuamua nani anatoka kinara kati ya Alliance ama African Lyon.
Kabisa, moja kati ya michezo ambayo ni mizuri ya kuvutia kwa sababu ukiangalia timu zote mbili, Alliance walipoteza mchezo wa kwanza, African Lyon pia basi na shaka kila mmoja anafahamu matokeo yake, alipoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Stendi pale Kambarage. Leo amekuja CCM Kirumba kuweza kujaribu bahati yake namna gani ambavyo anaweza akachomoka hapa. Dakika 90 ndio zitatuambia. Lakini
Na baadhi ya sajili ambazo zimefanyika na timu zote mbili, ukijaribu kuangalia na hata mabadiliko ambayo yamefanyika kwa upande wa African Lyon hii leo, Halfan Mbaruku yeye anaanza ikiwa ni tofauti na ambavyo tulishuhudia katika mchezo wa kwanza, lakini Gervas Bernard ameanza kulia tofauti na mchezo wa kwanza ambako alicheza kushoto akibadilishana nafasi na Awadh Salum, na ingizo jipya katika kikosi cha kwanza cha African Lyon ni Victor Da Costa ambaye anakuwa na kazi ya kuhakikisha kwamba mabao yanapatikana, magoli yanamiminika, sambamba na Haruna Moshi Shaban maarufu kwa jina la Boban. Na kikosi cha African Lyon kama ambavyo nakishuhudia ni kikosi pekee kwa timu ambazo zimepanda daraja ambacho dhoruba zile za kupoteza katika michezo ya kwanza. KMC walitoka sare, wakaja wakatoka tena sare, lakini mchezo wa kwanza kabisa kucheza Alliance walipoteza, African Lyon pia walipoteza. Kwa hiyo timu hizi mbili ambazo zinakutana hapa ni timu ambazo zinafahamu umuhimu wa alama tatu katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mchezo wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara, mara baada ya kupoteza katika michezo yao ya kwanza. Kurejesha kumbukumbu vizuri, African Lyon alipotea kwa Stand United. Victor Da Costa huyu alikuwa na mchezo mzuri sana katika mchezo ambao aliingia kipindi cha pili mbele ya Stand United, na maswali yakazuka kwa nini pengine hakuanza, lakini hii leo amepata nafasi ya kwanza, raia wa Iceland akitokea klabu ya Magna FC. Lane 1 ni Joseph Pombe anayetokea Shinyanga. Lane 2 ni Martin Mwaliaje kutoka Tabora, na fourth official ni Daniel Warioba. Kamishna mchezo ni Osuri Kosuri ambaye anatokea Simiyu. Na muda wote kutoka hivi sasa shughuli itakuwa inakwenda kuanza hapa kuona nani ambaye anakuwa kwenye sehemu nzuri zaidi ya kushinda vita ya alama tatu hii leo. Ni timu ambazo unaweza kusema ni za daraja ambalo linafanana, ndivyo ambavyo tunazianza. Alliance Sports Club mbele ya African Lyon ya Dar es Salaam, na ndo kwanza kipenga cha kwanza kabisa mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, ikiwa ni raundi ya pili, na shughuli imeanza kwa kasi sana.
African Lyon wanaonekana wanarejea katika mchezo taratibu, wanapasiana vizuri.
Victor Da Costa kwenye eneo la hatari. Victor pagusa tena wa kwanza, jaribu kutengeneza nafasi, bao la kwanza Haruna Moshi Shaban, Haruna Moshi Shaban Boban, juhudi binafsi ambayo inafanyika na Victor Da Costa, ndani kwa ndani, penye chini chini, jaribu kuangalia wapi ni sehemu salama, kigusana pia na wachezaji wa African Lyon na wa Alliance ambao walikuwa katika eneo la hatari, unajikuta ukikwamia kambani. Bao lake la kwanza kabisa katika msimu wa ligi kuu wa 2018 2019 mara baada ya kurejea rasmi na kikosi cha African Lyon.
Kazi nzuri ya Victor Da Costa, unaona anatumia mwili wake vizuri kabisa. Geoffrey Luseke anashindwa kuweza kumfanyia marking vizuri, tizama hapo, anapiga mpira chopu ile, Lubao anashindwa kukamata na mikono yake miwili, lakini Haruna Moshi Shaban kwa experience alionayo, utulivu ambao alikuwa nao, anawaandikia African Lyon goal la kuongoza. Alliance kazi kubwa wanayo, lazima watizame namna gani pia anaweza kumfanyia marking Victor Da Costa, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana ana nguvu na anaweza kutumia vizuri sana mwili wake, ambacho kinatokea kwa upande wa African Lyon.
Haya, David Richard amechelewa. Philemon Juhudi ananyosha mguu, sentimita kadhaa kutoka mlingoti wa pembeni.
Ni moja kati ya wachezaji ambao wana uwezo wa kupiga.
Richard David Juma Nyangi piga pasi kijiko ndani kumtafuta Nchembe. Maganda kwa Philemon, bado Israel sasa. Patrick upande wa kulia kwenye kibendera, ingiza cross makini ndani kwa kichwa, anaicheza Daud Salum
Walifanya shambulizi zuri Alliance, walifanya shambulizi zuri, mpira unatoka kushoto kwa kapteni Hans Masud na kwenda kwa David Richard.
na Agostino na Daud Salum, ingiza kona ndefu kwa kichwa, akirejea tena ndani Victor Da Costa, chini Haruna Moshi Shaban, wakienda kwa kasi sana, inawezekana wakafanya shambulizi zuri la kushtukiza. Haruna Moshi, Awadhi
Kuna ligi huku kati ya Patrick pamoja na Heri, wanapambana kweli kweli.
Balama Mapinduzi, kiungo machachari wa Alliance. Israel ndani kwa Shaban William. Pasi chonganishi ya Wadh Salum anachelewa. Philemon Juhudi, mwamuzi anaruhusu kuendelea, advantage, mpira wa faida. Hans Masud, Philemon Juhudi anapenya katikati ya wachezaji wawili wa African Lyon, watatu. Philemon
Anashindwa kuweza kutoa pasi makini,
mia vizuri nafasi ambazo unazipata, hususan kwa namna ambavyo African Lyon wanajaribu kufanya counter zao, wako wamepoa sana. Chembe Maganda inaingizwa cross ya chini ndani kwenye eneo la hatari na kunyonga tuktuk acrobatic. Inawezekana Haruna Moshi Shaban kwa nguvu sana, kwa kasi anaingia kwenye eneo lake. Haruna Moshi Shaban, nafasi nyingine. Haya, Victor Da Costa, mpira unakwenda juu ya nguzo. Hakuwa tu makini Victor Da Costa, pengine alikuwa anaandika bao la pili kwa African Lyon. Haruna Moshi Shaban alifungua kijiji kwa Geoffrey Luseke, akaingiza mguu alipokuwa amesimama Victor Da Costa, pengine alikuwa anafunga. Haruna Moshi Shaban.
pengine angeweza kupewa ule mpira na ukawa na madhara.
Haya, nafasi nyingine kwa Alliance. Israel Patrick ingiza krosi makini ndani kule, mlinda mlango anaruka, pishana nao kidogo. Nchembe Maganda naye alikuwa hapo karibu. Hans ingiza krosi kubwa, Omari Salum fanikiwa kutuliza kwenye eneo la hatari. Mithili
Alliance wamekuwa hawana cross nzuri, wamekuwa hawana cross nzuri.
African Lyon wakiwa ugenini wako mbele bao 1-0, bao likifungwa na Haruna Moshi Shaban. Israel ingiza cross uzuri tena, wanacheza wao bado jaribu kunyosha tena mguu na yeye wapi? Joseph Majagi ingilia kati shughuli ile. Halfani Mbaru taratibu na Geoffrey Luseke. Awadh Juma anakuja kwenye ukozi. Haruna Moshi Shaban sasa, nafasi ya African Lyon kutengeneza bao la pili. Haruna Moshi, Haruna weka njiani kumtafuta Victor Da Costa. Victor Da Costa anacheza ndani, Saidi Lubao anasimama imara kwenye milingoti mitatu. Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha dakika 45 za kipindi cha kwanza kwa kasi sana African Lyon kwenye lango la Alliance. Haruna Moshi kwa ufundi akiwa ametulia makini pasi na shaka yoyote moyoni. Anaangalia Victor Da Costa yuwapi, na wanashindwa kuandika bao la pili African Lyon baada ya uimara ambao ameonyesha Saidi Lubao katika kipindi hiki, mara baada ya kuwa tayari ameshaadhibiwa kipindi hiki cha kwanza na yule yule akiupangua mpira kwenye eneo la hatari. Timu zote mbili zikicheza kwa kasi sana kuelekea kwenye lango, mipango nayo ikiendelea uzuri kwenye eneo la kiungo pamoja na ushambulizi. Na tumerejea tena CCM Kirumba, ikiwa ni dakika 45 za kipindi cha pili. Ngwe ya lala salama anayechanga uzuri karata, nimekuwa nikilitumia hili mara nyingi, ndiye ambaye anakuwa sehemu salama zaidi, licha ya kwamba mpaka hivi sasa faida zaidi iko kwa African Lyon ambao wako mbele bao 1-0 likifungwa na Haruna Moshi Shaban katika kipindi cha kwanza. Haya, Awile Mundu saka nyoka, sako la ngedere ile wanasema sako la nyani, ngedere naye haponi. Kipigwa na mtu ambaye kidogo amekuzidi, tafuta nawe mnyonge wako unamkata makonzi. Safi. Richard Daud Balama Mapinduzi pembeni tena, anaingia uzuri Balama kwenye eneo la hatari, ananyosha mguu wake Balama kwenda nje. Walionana vizuri, kapigwa 1 2 3 4 ndani ya tano ikajikuta ikipita pembeni kwenye nyavu, lakini mwepesi sana Balama Mapinduzi. Richard Daud Balama Mapinduzi pembeni tena, anaingia uzuri Balama kwenye eneo la hatari, ananyosha mguu wake Balama kwenda nje. Walionana vizuri, kapigwa 1 2 3 4 ndani ya tano ikajikuta ikipita pembeni kwenye nyavu, lakini mwepesi sana Balama Mapinduzi. Pana shida. Hawa ni sehemu ya mashabiki ambao wamejitokeza pia uwanjani hapa kushuhudia kabumbu hii, na leo ni Jumatatu, inatumika tu siku yoyote kuwa family day.
Wanakuja kuenjoy soka wanasema, pamoja na familia zao.
Ndio utamu soka letu hilo kivyetu vyetu, watu wametoka nyumbani wameamua. Na sisi Sasa twende Victor Da Costa, chelewa kidogo, Geoffrey Luseke.
Yake goli la uongozi.
Da Costa Victor mapema, nafasi yake inachukuliwa na Semwanza Emmanuel. Amecheza vizuri kwa kipindi chake chote, akifanikiwa pia kutengeneza bao lililofungwa na Haruna kipindi cha kwanza. Baraka Chembe Maganda weka kwa Jamal, pita nayo nahodha Hans Imina Jaro, uzuri makini, lakini linaishia kwenye mikono ya mlinda mlango Tony Kavishe. Wapi anachagua kucheza ndani kwa Baraka Jafari. Shambulizi lingine anajaribu kulipanga Saidi Lubao anarusha akipishana na mpira. Bado kwa uwanjani Haruna Moshi Shaban gonganisha mwenyewe, akili nyingi sana anaitumia Haruna Moshi Shaban. Kona Baraka Jafar chonga tena uzuri ndani, Hans Masud akiwapo kwenye njia, Ambondo Dickson Chemba Maganda chelewa yeye Penseli Ari Salum Heri pasi kijiko ndani kumtafuta Haruna Moshi Shaban. Haruna piga kikoi mtu kwenye eneo la hatari kule, jaribu kutengeneza nafasi kwa Gervas Bernard. Haya, anafanikiwa tena kurejesha kwenye himaya ya African Lyon. Jiani inakuwa ni nyepesi sana kwa Israel. Na vitu adimu sana vinafanyika na Haruna Moshi. Angalia alichokifanya hapa mbele ya Hans Masud, kwenda kwa nguvu sana, jikuta anapigwa sinkwe,
Mpo wengi mna kadi za njano. Sorry.
rejesha kwa kichwa Balama, utenga tena pembeni Israel Patrick cross ndani hapa kwa yuko Shaban William, mlinda mlango anaucheza uzuri tena akiuweka kwenye himaya yake Tony Kavishe. Walikuwa wachezaji wanne wa African wa tatu African Lyon, wanne wa Alliance. Si kitu kizuri sana. Cheza tena kwa uzuri na Dickson Mbundo iko chini, Tony Kavishe. Alfan Mbaruku pia iko chini. Mwamuzi akiita pia usaidizi ndani, bao ambalo limekataliwa. Dickson Mbundo alifanya jitihada binafsi sana kusogea, kimpimia vizuri kabisa mlinda mlango Tony Kavishe kwa mazingira ambayo alifunga, kama lingekuwa limehesabika, shaka zilikuwa ni nasema credits za kutosha na kwa pale labda mpira ulikotoka mwanzo, lakini kwa namna ambavyo amefunga goli hapakuwa na shida yoyote, zikiwa zimeongezwa dakika 3 mara baada ya kukamilika kwa zile 90. Nchembe ameingiza ndani kule, kataa Tony Kavishe alijinyosha kadiri ambavyo inatakiwa. Tony Kavishe kudhibiti shambulio kali kabisa la Nchembe Maganda. Kona Israel Patrick Mwenda ndani kwa Michael Chinedu anaocheza tena kwa kichwa, nafasi ya Alliance. Mwana kulitaka mwana kulipata, super sub Michael Chinedu oga yoni kabisa anaisawazishia Alliance bao la kichwa likitokana na mpira wa kona mzuri kabisa baada ya mpira wa adhabu moja kwa moja kwenda nje. Angalia ambacho kilifanyika.
Anatumia urefu wake ambao alikuwa nao, anakwenda juu kwa mara ya kwanza, kitu ambacho kinawafanya mabeki wa African Lyon kushindwa kuweza kuclear ule mpira, unadunda chini na yeye yuko pale pale, anafunga kwa mguu wake wa kulia, anawafanya Alliance sasa kuweza kupata bao la kwanza katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Anajiwekea historia yake, mchezaji wa kwanza wa Alliance kuweza kufunga bao katika ligi hii.
Mama Mapinduzi cheza tena kwa kichwa Agustino. Naam, dakika 90 zimemalizika katika uwanja huu wa CCM Kirumba. Bao ni 1-1 mzani ukiwa umebalance, Alliance wakichomoa jioni kabisa, na ni miongoni mwa nyakati ambazo zimekuwa za kuvutia zaidi, wakiwa hawajaruhusu kupoteza mchezo kwa mara ya pili mfululizo katika uwanja ule ule, na wakiweza kutoka sare ya bao 1-1 na African Lyon ya jijini Dar es Salaam, ambao walitangulia awali kupata bao kupitia Kwa Haruna Moshi Shaban mara baada ya kupoteza mchezo wa kwanza dhidi ya Mbao FC katika uwanja huu huu wa CCM Kirumba. Ama kwa hakika walistahili Alliance kusawazisha bao hili kwa kile ambacho alikionyesha.
Kabisa. Utaona namna ambavyo mwalimu Mbwana Makata substitutions ambazo alizifanya Dickson Ambundo, Mtengeta pia baada ya kuingia kwake, pia Chinedu baada ya kuingia, unaona timu jinsi gani ambavyo iliweza kubadilika na wameweza kupata goli moja sasa linafanya kumaliza mchezo huu wakiwa wamepata pointi yao ya kwanza kabisa katika ligi kuu. Wamepambana kwa vya kutosha tofauti na African Lyon.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.